Kwanza maandalizi yanaendelea vizuri kabisa, watu wameitikia, wana Simba, watu wa vilabu, mashabiki wa mpira, mashabiki wa wanaopenda riadha hapa Arusha, wote wameitikia kwa hali ambayo ni positive na imetushangaza. Kwa mara ya kwanza tunaenda kufanya uzinduzi huo wa burudani jogging. Lakini kwa mara ya kwanza tumeona mwitikio mkubwa wa watu wa Simba, watu wa klabu zote. Maana hii jogging kama tulivyotangaza ni jogging ambayo itahusisha wanamichezo mbalimbali waliopo mkoani Arusha na waliopo kanda ya kaskazini katika kusherehekea miaka 60 ya uhuru na kuunga juhudi za serikali yetu ambao wanaendelea nao katika kuijenga nchi yetu.
Mpaka hivi sasa watu wangapi ambao tayari wamethibitisha kushiriki katika ufunguzi huo wa jogging tarehe 9 Disemba?
Tunapozungumza hivi tuna watu takriban wanaenda 300 na kuendelea, na tunaamini kwamba watu wataongezeka. Tunatarajia kupokea watu zaidi ya 2000. Kwa hiyo wana Arusha bado wana fursa ya kujiandikisha, nafasi bado ziko Burudani Jogging Club.
Mwenyekiti wa tawi la Simba Burudani, umeweka swala hili tarehe 9 Disemba ambayo ni siku ya uhuru wetu wa nchi yetu ya Tanzania. Nzuri kabisa hii. Kwa nini pengine mliona ni vyema kuanzisha swala hili kwenye siku hii ya uhuru wa nchi yetu ya Tanzania?
Kwanza kabisa tukitafuta historia ya nchi hii, moja ya watu ambao wamehusika kabisa katika kuhakikisha kwamba nchi hii inapata uhuru, watu ambao walikuwa mstari wa mbele ni watu ambao ni wanamichezo. Tunakumbuka viko vilabu ambao vilikuwa vinafanya ni vilabu vya mpira, lakini ndani yake alikuwa yanahimiza na anasisitiza harakati za ukombozi katika nchi hii. Kama unafuatilia historia, ndugu yangu Saidi, watu wengi ambao wana michezo walikuwa ni watu mstari wa mbele kabisa kuhakikisha nchi hii inakombolewa. Hata baba wa taifa alikuwa ni mtu wa michezo. Kwa hiyo inaonyesha ni sura gani ambayo wana michezo walihusika katika nchi hii.
Mnaazimisha siku hiyo na kwa kuanzisha jambo hilo ni kongole kwenu. Haya, tuchomekee swala hili tarehe 11 Disemba kwa Mkapa pale mnacheza dhidi ya Yanga. Je, unahisi matokeo yatabalansi au mzigo utaweza kuelemea kwenu au kwa upande wa pili Yanga?
Kwanza toka nchi hii imeanza, toka tunacheza na hao watu, mzani haujawahi kubalance, hawajawahi kuwa sawa na sisi. Kikubwa anachotuzidi ni umri, yaani wale ni klabu kongwe, lakini sisi ni klabu bora. Hata Simba iwe ina migogoro, Simba isiwe na kikosi ambacho ni imara, Simba isiwe na kikosi ambacho hakina muunganiko, lakini sisi hatujawahi kuingia kwao kwa kinyonge. Kwa hiyo mechi ya tarehe 9 ni waambie wana Simba, sisi hapa Simba Burudani tunapozungumzia gari la pili limebakiza watu kama 9 na tunatarajia kwenda mabasi zaidi ya 4, kosta zaidi ya 4. Tutajua tarehe 9, lakini sisi kama mashabiki tarehe 11 tunaenda kifua mbele, tunaenda tukihakikisha kwamba tunaenda kuondoa ile aggregate ya pointi kati ya 17 na 19.
Tarehe 11, tarehe 11.
Tutakuwa na 20, watakuwa na pointi 19, lakini hapo hapo ndio itakuwa safari ya kunyanyuka, maana tukishaingiaga kwenye makundi tunakuaga kama Simba ambaye amechokozwa, na Simba ni mfalme wa pori.